Dawa mlitumia wote, alitumia mtu mmoja?
Lakini mmoja.
Yaani yeye. Dada, hili tatizo ulipata mwaka gani?
Mi sikumbuki
Ukumbuke.
nilipoenda kupima, lakini niligundua mwaka jana
Mwaka jana ndio ulikumbuka.
mwezi wa pili.
Mwaka jana mwezi wa pili. Kwa nini uligundua? Au sababu gani ilikupeleka kupima?
Kuna sehemu nilienda msalani Bukoba, nilivyorudi nikawa nawashwa sana mwili mzima. Sasa nikasema labda ni hali ya hewa au maji yamenikataa, lakini ilikuwa kila kukicha tatizo linaendelea, hata nazidi kupungua, kuwashwa kunazidi sana.
Mm. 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 Mm.
Nikaenda hospitali, masista akaniambia damu yako sio nzuri, una malaria, ndio kupima. Akaniambia nenda Mnazi Mmoja.
Mm.
Nilipoenda Mnazi Mmoja ndo wakaniambia nende gerezani.
Mm.
Nilipofika pale gerezani ndo nikaanza kupewa dawa, nikapewa mwezi wa pili.
Mhm. Wewe unaishi wapi?
Naishi Mbezi.
Mbezi. Kwa nini masista ulikuwa sehemu gani?
Buguruni pale.
Buguruni.
Buguruni.
Kwa masista.
Ruguruni.
Kuna hospitali ya masista pale.
Aha. Ndio kukwambia nenda.
Wakaniambia nenda Mnazi Mmoja.
Mhm. Hala. Nzuri, nipe muda kidogo. Kwa ulivyoenda huko ndo ukapatiwa dawa.
Nilipoenda pale Mnazi Mmoja waliponipima wakaniambia dawa mimi nachukulia gerezani.
Ah, gerezani.
Ndio.
Kwa sababu ya ukaribu.
Ndio.
Mhm. Gerezani. Hizi dawa nilokupa umekula siku ngapi?
Tarehe 23.
Ilikuwa tarehe 23.
Mm.
Wiki 3 ambayo ni siku 21.
Leo siku 21. Okay.
Tatu. Tulikuja Ijumaa ambayo ilikuwa tarehe 23 ile.
Lakini rasmi nilianza kutumia
Ila tukatumia tarehe 24.
Mm.
Jumamosi.
Mm.
Tarehe 24.
Mimi nitakuuliza maswali mawili ya mwisho kwa sababu leo nina haraka na Jumamosi na Jumapili inakuwa inanilazimu tu kupita hapa, lakini huwa na kazi zangu nazifanya. Tofauti ya dawa ulizokuwa unakula na muda uliokuwa unatumia kuzila dawa hizo na tofauti ya dawa ambayo nimekupa mimi, ukikaa binafsi unaona kitu gani kwako kina nafuu?
Mimi hapa hivi natumia zile dawa.
Mm.
Kwa kweli nilikuwa mashambulizi, nilikuwa na japo mimi sioni, lakini kuna vitu vilikuwa vinanishambulia sana maeneo ya naona kabisa kama vinatembea hivi, lakini nilivyoanza kutumia hii dawa,
Mm. Mm. Mm.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu.
Mm. Mm.
nilivyoanza kutumia hii dawa, vile vitu ambavyo vilikuwa kama vinatembea sasa sina vimepungua.
Mm. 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 Imepungua kwa asilimia ngapi?
Kwa kweli
Mm.
Inanipa matumaini kwa sababu ile ingine nimeweza kutumia kitu mara tatu, lakini vile vitu vinatembea, unaona kabisa kwamba kuna kitu kinafanya hivi hivi, na sana sana vile hapa kwenye meno hapa ndo kulikuwa na nani kali sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini toka nimeanza kutumia hii hapa, kama vile kuna kitu kama kinatembea kama ni nyoka wanakutembea hivi.
Mm. Mm. Si nasema labda kwa mfano ingekuwa ni asilimia, wamepungua kwa asilimia ngapi kutembea hivyo vidudu au kitu kinakutembea imepungua kwa asilimia ngapi, kama ukifanya tathmini ya asilimia?
Mimi sijasoma ila
Hebu sikiliza anavyokuambia asilimia, sawa. Unaweza ukasema labda ngoja asilimia zinakuwa 100.
yaani kwa wastani
Wewe mwenyewe unaweza ukasema yani kwa jinsi ninavyojisikia labda 50, labda 20 au vipi dokta?
Mm.
Unaona? Kwa hiyo unakadiria jinsi ulivyotumia, unavyoona maendeleo ndio
Au labda nikuulize swali hivi, wakati unakula hizo dawa ambazo wamekupa wenzetu, hii hali ya vitu kutembea ilikuwa ni kila siku au ilikuwa baada ya masaa kadhaa?
ilikuwa ni kila siku,
Ilikuwa ni kila siku.
yaani kama sijui nikwambieje kwamba niliviona ni hali ya kawaida kwa sababu ni vitu ambavyo nilivizoea, ambapo mashambulizi yalikuwa si mazito. Unaona kabisa kwamba vitu vinatembea tembea hivi. Ila ni kila siku, na sehemu ambayo ilikuwa ina mashambulizi makali labda kwenye mgongo.
Mhm.
Unaona kabisa kwamba kama kuna vitu vinatembea mara kwa mara, mara kwa mara, lakini
Mm.
nilivyoanza kutumia hivi
Mm.
imepungua sana sana,
Kiasi kwamba unakaa siku tatu huhisi kama kuna kitu kinakutembea.
hata siku 3 nisisemi uongo, naweza nikakaa hata siku 5 sioni wala,
baadaye
yaani hiko kitu kwa kweli sisemi uongo, sitembewi kwa sababu ni hali ambayo nilikuwa naiona, yaani imeniathiri sana sehemu za ambayo nilikuwa napata changamoto sana.
Mm. Okay, sawa. Kwa hiyo ni dawa ambayo inakupa matumaini makubwa kwa mtazamo wako.
Kabisa.
Mm. Unaanza kuamini kwa kiasi gani kama kuna dawa ya HIV kutokana na wewe mwenyewe jinsi unavyojisikia?
Kutokana na jinsi hali niliyokuwa nayo na zile ambazo nilikuwa natumia kipindi kile, kweli, kwa sababu nilivyoanza kutumia vile vilipungua sana, ndio maana nilishtukia mbona hali iko hivi, lakini nilivyoanza kuitumia mwili ulirudi, nilikuwa mpaka na kilo 67, 68, wakati imeshafika mpaka kilo 54, ilipungua sana.
Mm. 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 Mm.
Lakini pamoja na mwili wangu kuongezeka, vile vitu vilikuwa viko pale, vilikuwa vinatembea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa mimi nilivyoanza kuitumia havitembei.
Mm.
Sikiliza swali lake, anakuambia unaaminije, umeshaanza kuamini kwa asilimia ngapi kwamba huu ugonjwa tayari umetibika?
Na nini? Oh,
Nimekuuliza hivyo kwa sababu ulikuwa unatumia dawa za wenzetu ambao wanasema ugonjwa huna dawa, lakini bado ulikuwa na changamoto kwa mujibu wa kauli zako, si ndio? Sasa umepewa dawa yetu, changamoto zile kwa kusema kwako unavyosema, changamoto usisemi uongo, kwa kweli zimepungua.
Nimepungua na nina imani kubwa kwamba nitapona.
Mm.
Hivyo vitu vinanionyesha kwamba imani kubwa mimi nitapona.
Haya, sasa mimi nakuonesha kipimo chako hichi, ukipige picha ili tukikutana tena tuangalie picha ya kwanza na picha ya pili ili tuone tofauti.
Sawa.
Mimi kwa kipimo hichi kama ni asilimia nabaki nadaiwa 7% mpaka 10%. Kwa mtazamo wa kipimo hichi 90% nimezimaliza. Sasa tuombe Mungu wiki ya pili tukutane tena Lakini tungekuwa tunakutana kila wiki, sipendi tuone tunafika huku kwenye wiki 4 hatujafanikiwa.
Yaani
Kama unaheshimu taratibu.
sawa.
Kama ukuheshimu taratibu tutakwama au tutachelewa kufika.
Dokta, mimi niingilie kati. Nadhani mimi nimekuelewa.
Mm.
Sasa hili jambo nalisimamia mimi.
Mm.
Na ndio maana huyu alikuwa hajui chochote, na hata hichi kitu mpaka mimi namfikisha hapa alikuwa amini. Ila kutokana na mimi mizunguko yangu na watu naokutana nao, mimi alivyonieleza nikamwambia hili tatizo naamini.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nishakufuatilia sana.
Mm. Mm. Mm.
Naamini kwamba naamini hili tatizo litafanya. Akasema kweli, nikamwambia twende.
Mm.
Unaona, kwa hiyo na hii changamoto ya kufikisha hizi, sikupenda mimi binafsi hizi wiki zipite, ila ilitokea dharura, na nadhani nilikupigia simu kusema unaweza kama uchukua dawa, namna ya dawa, nikaona kwamba muda, maana safari ndefu Musoma, muda ambao ukiondoka ni siku mbili, yani inakuwa ni changamoto.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama italazimika ndani ya wiki, hakuna kitakachoharibika, tupo, muda upo, kama kwa sababu changamoto kubwa nadhani hii ya msiba ambao tulazimu tutoke nje ya Dar es Salaam, lakini kama tupo ndani ya wiki bado hakuna kitakachoharibika.
Mm. Mm. Mm.
Maana lengo sio kukwamisha, lengo ni kufanikisha. Sasa kama utatueleza hivi alafu sisi tunafanya kinyume, hapana.
Mm. Mm.
Nadhani kwa hilo ondoa shaka. Kama itahitajika baada ya wiki, kuna kitakachoharibika. Tuonane. Kama kutakuwa na
Basi mi naomba ndani ya wiki tuonane, lakini vile vile usisitizo wangu ni kunywa maji mengi, tumia dawa kwa wakati. Yaani saa 12 asubuhi kunywa maji, saa 1 kamili kunywa chai tea, saa 2 kamili kunywa 4A5. 4A5 inarudi saa 9, 4A5 inarudi saa 3 usiku, 4A9 inarudi saa 2 usiku. Saa 12 maji asubuhi, saa 12 jioni maji asubuhi.
namba kikaratasi kidogo.
Sasa hivi karatasi hapa kwangu ndio shida inakuwa,
Naona
Andika
lakini simeandikwa
yaani zile jinsi zilivyoandikwa unazikata.
au andika kwenye simu, tuone kwenye hii karatasi labda naweza nikapata.
Saa 12 asubuhi.
Maji lita 1,
Sawa.
saa 1 kamili chai tea,
Sawa.
saa 2 kamili 4A9. Kwa hiyo 4A9 ni mara mbili, saa 2 asubuhi na saa 2 usiku.
Sawa.
4A5 ni saa 3 asubuhi, saa 9 alasiri, saa 3 usiku.
Ile inajulikana. Saa 3.